Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Uwasilishaji wa uchumba rasmi unaonekana umefika kwa wahusika, lakini inaonekana kama kukubaliana ambako kwa kumetumika kama busara. Unaweza kusema kuwa kila mmoja amekuwa akifunika ukweli, au unaweza kusema kuwa ni kama wameamua kuzunguka pembeni ili wasikabiliane, wasikutane na ukweli ambao kiasi kikubwa wanaukimbia. Viongozi wa Ulaya na Marekani wanahitimisha mkutano wao kwa kusema kuwa wamekubaliana na sasa ni wakati wa kuwakutanisha Zelensky pamoja na Putin, kwa kauli ya Trump iliyotolewa baada ya mkutano, lakini andiko aliloliandika kupitia kwenye mtandao wa Truth wa kwake. Amani iwe nawe, assalamu alaikum, peace be upon you, na kusalimu na bila shaka unaendelea vyema, na rudi tena na mwendelezo wa hiki hiki ambacho kinaendelea ulimwenguni hivi sasa, na tumekuwa tukijadili kuanzia mwanzo wa kikao kilivyoitishwa au kuanzia mkutano wa Alaska, lakini mkutano huu ambao umemalizika kule Washington kukusanyika ukikusanya kundi kubwa zaidi la viongozi kutoka Ulaya pamoja na Marekani kama mwenyeji. Yote haya ni kuzungumza kuhusu mwelekeo wa vita. Je, kuna dalili ya usitishaji au kuna kipi ambacho kinaendelea? Kama utakuwa uliufuatilia huu mkutano, ni kama vile nilizungumza kuwa watakutana chemba, wajaribu kurekebisha kwanza tofauti zao zilizopo kali, halafu mwisho watakuja kuketi na wanahabari, halafu watazungumza vitu vichache kabla ya kuhitimisha, na ndivyo kimevyofanyika kuwa wamekuja kukaa na wanahabari na kila mmoja akajaribu kuzungumza kile anachokiona. Ukiwasikiliza viongozi karibu wote, ni kuwa ni kama wameamua kuepusha kwenda kupiga kwenye mshono ili mambo yaharibike. Kwa hiyo wamejitahidi kupita njia nyingi za pembeni ili angalau walete taswira tofauti ya umma, ikiwemo taswira ambayo wamekuwa wakiikwepa zaidi, taswira ambayo inazungumza kuhusu kugawika kwa NATO, kwa sababu majibu yoyote ya mpasuko au majibu yoyote ya kulumbana kwenye kikao hicho yangeashiria kumpa kichwa Urusi aweze kuendelea kwenye njia zake, kwa sababu angeamini kuwa hawana lolote. Lakini wamekutana wakakusanyika kwa nguvu kwenda wakiwa pamoja, mataifa yote makubwa ya Ulaya yaliwakilishwa, kwa sababu tumeona viongozi wote wa madola makubwa ya Ulaya walikuwepo pale, ambayo ni giant. Sasa lengo lilikuwa ni kuonyesha kuwa wao wana muungano, yani ilikuwa ni message kuonekana Macron yupo, kuonekana Meloni yupo wa Italia, kuonekana Starmer yupo wa Uingereza, kuonekana Merz yupo Ujerumani, Mark Rutte yupo mkuu wa NATO, lakini mkuu wa sera za Ulaya Ursula von der Leyen, wote kuonekana wako sehemu moja. Ilikuwa ni message inatumwa kwa upande mmoja kuwa tuko bado pamoja, sisi tuna nguvu au tunaweza kufanya chochote kwa kushirikiana, yani kuwa hatujamtupa huyu. Ndio jibu unaloweza kusema kuwa. Lakini wote ukitazama mada kubwa ambayo ilizungumzwa ni ile ambayo nimekuwa nimeizungumza awali kuwa wanazungumza kuhusu dhamana ya usalama. Nimejaribu kufuatilia hili swala, nikajaribu kuwafuatilia wachambuzi wengi duniani, lakini nimejaribu kufuatilia vyombo vya habari vingi duniani, ni kama vimegawika. Kuna wale wanahisi kuwa hatua zimepigwa kuelekea kumaliza, lakini kuna wale ambao wanaamini kama mimi kuwa ni kumeepushwa mzozo kwa kuzunguka sana na kuleta meza, yani kuleta mezani hoja moja tu ijadiliwe katika hoja nyingi ambazo zinatakiwa zijadiliwe. Mgogoro huu unajadili mambo mengi, Ambayo kuna mabadiliko makubwa ya ramani, kuna mabadiliko makubwa ya kiuongozi, kuna mabadiliko makubwa ambayo yatatokea baada ya haya makubaliano. Lakini wao walikwenda wakajikita kuzungumza kuhusu dhamana ya usalama ya Ukraine. Nadhani ndio wamevutana hapo, dhamana ya usalama ambayo Marekani ameibariki, anasema yes, na yeye akiashiria kuwa atashirikiana katika kutoa hiyo dhamana, licha ya kuwa Marekani hajatoa mwanga kuwa yeye ataweka dhamana gani. Hata Zelensky alivyoulizwa kuwa unataka dhamana gani, alisema yote, yani vyote, dhamana ya vyote. Sasa bado tunajiuliza maswali mengi kuwa hii dhamana itakuwa dhamana ya kijeshi au itakuwa dhamana ya kisiasa au itakuwa dhamana ya aina gani kwa Ukraine, na Trump anaweza akaaminika kwa kiwango gani ikiwa leo hii amebadili kauli? Kwa sababu mwanzo wa mzozo, wakati Trump alikuwa upande wa pili, kabla hajarudi tena kwa washirika wa magharibi, alishazungumza kuhusu dhamana ya usalama ya Ukraine. Alisema kuwa dhamana ya Ukraine itawahusu wazungu. Unajua, wanapozungumza wazungu wanasema ni Ulaya, watu wa Ulaya. Anasema dhamana ya usalama ya Ukraine inawahusu watu wa Ulaya. Kwa hiyo wanaopaswa kumpa dhamana ya usalama Ukraine ni watu wa Ulaya na sio sisi. Marekani wakati huo yeye alikuwa kwenye mbio za kusaini tu makubaliano ya kuchukua madini ya Ukraine na kufanya biashara na Ukraine ambayo ilikuwa inakadiriwa huenda ingezidi bilioni 500 dola kufidia fedha ambayo Marekani wameitoa. Lakini mara hii amebadili kauli kuwa Marekani iko tayari kutoa dhamana ya kiusalama, licha ya kuwa kauli yake imeenda kugonga pale pale kuwa hapato kuwa na muungano wa NATO, lakini wanataka kutoa dhamana. Nasubiri kuona huu mpango wa dhamana utakuwaje, utatumia sheria ipi na utakuwa yani, nataka kuona kuwa wataupitishaje chini ya wadhamini kina nani na mashahidi kina nani, na je itakubalika kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kadri ukitazama hili moja ambalo ndio linajadiliwa hivi sasa la dhamana, unaona kuwa mwelekeo wa vita still bado uko mbali, na ndio maana Urusi katika kushinikiza kuwa madai yao yakubaliwe, wakati viongozi wa Ulaya wamemwagika kwenda Washington, Urusi anafanya mashambulizi makubwa ndani ya Ukraine, mashambulizi makubwa sana ndani ya Ukraine. Yote hiyo ni kupasha taarifa kuwa taarifa zinakwenda na kurudi kuwa jamaa kule anapiga. Kwa hiyo mnaona kuwa je, tuendelee tukubali tukatae, aendelee kuua au aendelee kufanya nini? Ni shinikizo, unawapa shinikizo. Lakini Trump amekuwa na tabia ya kugeuza kauli au kigeugeu. Je, anaweza kuaminika kwenye hii dhamana? Ukraine wanataka kuingia kwenye dhamana nyingine kama ya mwaka 93 ambayo Marekani pia walimuingiza kwenye dhamana za hizo na washirika wengine ambao ilikuwa ni dhamana za kisiasa. Wakati Ukraine anahamisha makombora ya nyuklia kuyarudisha Moscow kwa kushawishiwa na baadhi ya nchi za magharibi kuwa asimiliki nyuklia baada ya kuvunjika USSR, alitaka dhamana ambayo alipewa dhamana ya kisiasa. Dhamana ya kisiasa haijawahi kumsaidia Ukraine kwa sababu alipokonywa Crimea mwaka 2014 na dhamana ya kimataifa ya kisiasa haikuweza kumsaidia. Mgogoro uliendelea mashariki mwa Ukraine tangu 2014 mpaka kuzuka vita kamili 2022, na mpaka leo Ukraine anapambana, hakuna askari wa magharibi waliotia official, yani waliotia miguu yao kwenye ardhi ya Ukraine, zaidi ya washirika wa magharibi kutuma silaha tu kwa Ukraine, lakini vingine vyote wamegoma kuweka askari wao wamegoma. Sasa mara hii wanaahidi dhamana ya kiusalama. Hii dhamana ya kiusalama ambayo Ukraine anaahidiwa ikoje? Hii dhamana ya kiusalama mwenyewe jamani, sifahamu, nasubiri nione draft lao litavyokuwa, halafu nije nizungumze kuwa hiyo dhamana yao imeandaliwa kwa staili gani, kwa sababu dhamana hii imekuwa ikileta utata, kwa sababu nimezungumza awali kuwa Urusi wamekuwa wakipinga ukaaji wa aina yoyote wa askari wa magharibi katika mpaka ambao ndio unatajwa kuwa huenda ikawepo na buffer zone. Lakini katika hili nimeona kuwa Marekani bado imesema kuwa swala la dhamana ya usalama licha ya kuwa utahakikishiwa na Marekani, lakini Ukraine atajilinda mwenyewe zaidi. Na ndio maana Zelensky amezungumza kuhusu mpango wa Ukraine kutumia dola bilioni 90 kwa ajili ya kununua vifaa vya ulinzi wa anga, vifaa vya ardhini na kununua vifaa vingi vya kijeshi kwa ajili ya Ukraine ijayo, jambo ambalo linaweza likapingwa.
Na Urusi hapo, kwa sababu Urusi amekuwa na ule mpango wa kupunguza kwanza ukubwa wa jeshi la Ukraine, lakini kupunguza misaada ya magharibi. Sasa angalia Marekani jinsi anavyocheza karata zake kuwa Ukraine, ununuzi wa hizi silaha za bilioni 90 atanunua kutoka kwa washirika wa magharibi, atanunua kutoka kwa washirika wa magharibi ambao wataidhinishwa na Marekani. Yaani Trump alichokifanya katika hili, ukiangalia tofauti yake na Biden ni kitu kimoja tu, kuwa si kuwa Marekani haipeleke silaha tena Ukraine kama vile, isipokuwa Marekani haipeleke silaha moja kwa moja Ukraine, lakini Marekani ameidhinisha silaha zake zipelekwe Ukraine kupitia nchi ya tatu. Yaani anachofanya hivi sasa Trump ni kukwepa kutoa misaada. Yaani kuwa hivi sasa tofauti na Biden, tulikuwa tunapeleka silaha kwa Ukraine kwa mkopo, ambapo tutakuja tumdai tu na zinapelekwa kama vile msaada, lakini haikuwa msaada, ilikuwa ni silaha ambazo zinapelekwa zimeuzwa. Sasa anachofanya hivi sasa bwana Trump kuwa anaidhinisha nchi za Ulaya ambazo ndio sasa taxpayer wao, walipa kodi wa Ulaya ndio sasa watasambaza silaha kwenda kwa Ukraine. Hawa ndio wanaotoa ile inaitwa msaada, japokuwa na wao wanaweka sehemu ya madeni, na ndio maana kulikuwa kuna mgogoro mkubwa kati ya Ulaya na Marekani wakati Marekani ilivyolazimisha ikae yenyewe na Ukraine tu amalize mzozo, kwa sababu Ulaya walihisi kuwa mbona unatuzunguka hadi ya kuwa hii biashara tunafanya wote, manake kuwa urithi wetu ni upi na sisi tumetumia gharama. Marekani akawa anaona yeye ndio ametoa fedha nyingi kuliko wa Ulaya, lakini ukiangalia Ulaya wametoa fedha nyingi kuzidi Marekani kwa jumla. Marekani kama nchi moja moja utaona Marekani imetoa zaidi, lakini ukiwaweka EU wote wao wametoa fedha nyingi zaidi kwa Ukraine. Sasa Marekani katika kumaliza mzozo, yeye akaenda yeye peke yake kutaka kuchukua urithi kabla ya wenzake wa Ulaya. Sasa anachofanya hivi sasa Marekani ni kuwa yeye anaidhinisha, unajua mikataba ya silaha, hata kama silaha ipo kwako, lakini nimekuuzia mimi, mikataba inasoma kuwa huenda silaha niliyokuuzia mimi hairuhusiwi kuvuka mpaka wako kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo huwezi kuiuza katika mkataba ambao mimi nimekupa wewe. Kwa hiyo hazikuruhusu kusafirisha kwenda mbali. Lakini kuna vifungu ambavyo kuwa wewe unaomba idhini kwangu mimi niliyekuuzia na ninakuruhusu. Kwa hiyo wengi washirika wa Ulaya ambao hununua zaidi silaha za Marekani, tayari Trump amewapa vibali vya kuwa mnaweza mkasambaza silaha zenu kwa Ukraine. Sasa hawa washirika wa Ulaya ndio wanaosambaza hivi sasa silaha kupeleka kwa Ukraine, lakini wao sasa kufidia ile gap au kufidia lile pengo la silaha ambazo wanapeleka kwa Ukraine, wanarudi kwa Marekani, wanakuja kununua silaha kwa cash. Marekani anawauzia. Kwa hiyo Marekani alichofanya hapa ni kuendeleza biashara, yaani ndani ya akili ya Trump kuna business inazunguka. Sasa mzozo huu jamani, wamezunguka tu na wamekwepa mambo muhimu ili kuonekana wako wamoja, lakini kiuhalisia mzozo huu bado uko mbali. Trump anasema sasa anaanza mpango wa kuwakutanisha Zelensky na bwana Putin, na ili waanze mazungumzo ya kutaka sasa wafike sasa sehemu ambazo ndio nzito ambazo wamezikwepa kuzijadili. Ukiangalia mazungumzo yote yale wamekwepa kabisa kujadili kuhusu ardhi ya Ukraine, kuachia ardhi, Urusi apewe hiki, Ukraine kupunguza jeshi, kufanya wote wamekwepa kujadili mambo mazito ambayo kwa wanajua kabisa yangewapasua au wangeparaganyika katika ule mjadala. Ndio maana wakachagua mada ambayo waje waizungumze na vyombo vya habari, moja nyepesi ambayo watamalizia hapo ili waendelee. Lakini bila shaka wameraruana sana huko off camera, wameraruana, wameambizana, wamefanya nini, na hayo wataendeleza huko pembeni. Lakini mbele ya vyombo vya habari wamejaribu kuepusha kuonyesha zile tofauti zao kali, lakini kiuhalisia mzozo huu bado uko mbali, ni mgumu kufikirika, kwa sababu hata anayeahidi dhamana bado naye ni kigeugeu. Amekuwa akigeuka kwa kauli zake nyingi, kuwa anaweza akaahidi hiki alafu kesho anakataa, akifika wakati huu anakataa, ndio amekuwa vile. Kumbuka kuanzia ahadi zake kwa Putin kuwa tutafanya hiki, tutamwekea hiki, inafika muda anakataa. Lakini angalia ahadi zake kuhusu Hamas kule, Hamas wasipoachia mateka kiama chao kitawashukia, kapotezea kama vile hakuna. Ni mtu ambaye anatoa kauli zinabadilika. Kwa hiyo kama anaweza kutoa kauli zenye kubadilika, unaweza kumuweka vipi kwenye dhamana ya usalama wa nchi kwa maneno bila kuwepo na dhamana halisi? Jamani, asanteni sana.
Rahby Digital, haki na ukweli.